Vita vya Israel na Iran vinaweza kutokea muda wowote kuanzia sasa. Kwa sasa, hatuna budi kufahamu kuwa ni nyakati ambazo maneno ya viongozi yamegeuka milio ya mizinga. Sauti za siasa sasa zimegeuka makombora yenye sauti inayoogopesha sana. Na leo kuna mvutano mkubwa unaotokota kila siku, unaobeba ndani yake hatari ya kutokea vita vya moja kwa moja baina ya Israel na Iran. Mgogoro huo hautahusisha mataifa hayo mawili pekee. Utahusisha dunia nzima na kila mtu ataathirika kwa namna moja au nyingine. Lakini swala la msingi, je, huu ni mvutano utakaomalizika kwa maneno pekee au ni vita vikubwa zaidi vitakavyohusisha majeshi na mauaji ya kikatili? Sababu za mgogoro. Kabla ya yote, hawa hawakulala na kuamka tu, na wala mzozo huo haukuanza jana. Kwa miaka mingi, Iran imekuwa ikilichukulia taifa la Israel kama taifa adui asiyefaa, na Waislamu wa taifa hilo walibeba msimamo mkali dhidi ya taifa hilo. Uhasama wao umejikita katika masuala makubwa ya kidini, kijeshi na ya kikanda. Israel inalichukulia taifa la Iran kama tishio la usalama wake. Iran inaliona taifa la Israel kama kikwazo cha kushindwa kusimamia ndoto zake kama kiongozi mkuu wa ulimwengu wa Kiislamu. Nguvu za kijeshi na mbinu wanazozitumia. Muda wowote kuanzia sasa vinaweza kuripuka vita. Tunapaswa kuangalia nguvu za kijeshi. Israel ni taifa dogo ila ni jeshi lenye nguvu zaidi duniani. Jeshi lililosheheni vifaru, ndege za kivita na mabomu ya nyuklia, ingawa hawajathibitisha. Kinara wa ujasusi duniani lina teknolojia ya kisasa kabisa inayoonekana kwa Mossad na Unit 8200. Iran, licha ya vikwazo vingi walivyowekewa na Marekani na washirika wake, bado imeweza kusimama kama nchi inayoweza kujitegemea yenyewe. Wamejenga miji ya makombora na wanamiliki hifadhi ya makombora ballistic yenye uwezo wa kufika popote huku yakitembea mara 4 zaidi ya kasi ya sauti. Iran ina washirika wenye nguvu kama Urusi, China na baadhi ya mataifa ya Kiarabu. Inamiliki vikundi kama Hezbollah, Hamas ambavyo mpaka sasa Israel imeshindwa kuviangamiza. Pia inamiliki vikundi vya kijeshi nchini Iraq na Syria. Ishara za hatari. Mpango wa Iran kutengeneza nyuklia, Israel imeapa kamwe hautakuwepo. Washirika wa Israel wakifanya jambo dogo tu, watachocheza mzozo na hapo tutashuhudia vita vya moja kwa moja. Mgogoro huo si wa kikanda pekee. Ni mgogoro unaohusiana na ulimwengu mzima. Marekani inasimama na Israel, imeshapeleka shehena ya silaha, mizinga pamoja na ndege zisizo na rubani, na hivi majuzi tu tumeshuhudia Marekani ikaikopi drone ya Shahid ya Iran ili Israel ipate urahisi wa kupambana na vita yake na Iran. Mataifa yenye nguvu kama China na Urusi wamekuwa mstari wa mbele kutoa misaada ya kiuchumi na hata teknolojia. Nchi za Ulaya zimejikuta zikitaka kutumia nguvu kuzuia vita moja kwa moja. Ikiwa vita vikianza, dunia haitabaki salama. Dunia nzima itatetemeka. Makala hii imeandaliwa na Ali Kasim. Kwa makala zaidi, ingia YouTube channel yetu Hubah Online TZ. Hadi wakati mwingine, kwaherini.